Huyu ndiye Tatu Mohammed ambaye kwa sasa yupo tu kijijini kwao akiendelea na shughuli za kilimo na ufugaji akisaidia wazazi wake. Ama kwa hakika hujafa hujaumbika.
Kwa kweli mwanangu nimemzaa mzima, baadaye alivyofikisha umri wa miaka 3 akaanza homa. Zile homa ndo zikampelekea mpaka kuwa akawa mkimya tu. Ikabidi tushauriwe kwenda hospitali kwa Wachina, tukampeleka pale kwa Wachina. Wachina wakampima, hawakunipa majibu kamili. Ina maana wao walijua tu kwamba kama amelazwa kwa muda mrefu, kwamba ilikuwa kila mara kweli kila mwezi mpaka akalazwa. Wakasema labda ni kwinini imemzidi.
Hili likawa mwiba mchungu ndani ya familia ya Mohammed Isike na mkewe, wakahangaika huko na huko bila mafanikio ya mtoto wao kupona.
Tukaona labda tujaribu na kwa wataalamu wa kienyeji. Tumezunguka huku na huku, ataongea ataongea, wapi. Mwisho akafikisha miaka 7, ikabidi tu tumpeleke shuleni pale. Akaanza darasa la kwanza mpaka amemaliza. Alivyomaliza akafaulu kwenda sekondari.
Lakini kadri giza linavyozidi kuwa totoro, ndivyo mapambazuko ya alfajiri yanaposogea.
Basi ikabidi tu mwaka wa 3 baada ya ufaulu, ikabidi akaanza kazima sekondari. Amemaliza, hivyo maliza akapata kama division 4, akachaguliwa kwenda shule ya mipango Dodoma. Hapo sasa ndio ikawa changamoto.
Tatu alikuwa tayari na ndoto zake mara tu baada ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Kwa sasa amewakazia wazazi wake, anataka wampeleke chuo angalau naye akatimize ndoto zake.
Maana tulitegemea hela ya tumbaku itatupa hata kianzio tukupeleke chuo, lakini imeshindikana. Mimi ninachokuomba, hebu jaribu uwe na fani tu ya kujiajiri wewe mwenyewe, ushone angalau cherehani ili usiwe tegemezi baadaye. Lakini hakutaka hayo, ananiambia mimi kama mnipeleki shule basi. Na kuna siku kweli anashinda amelala analia, kazila hata kula hali.
Kwa kuwa kijiji anachoishi cha Lunguya ni kama ilivyojengeka mila na desturi kwa watu wa vijiji vingine vya mkoa wa Tabora, msichana lazima aolewe. Lakini hili ni haramu kwa ndoto za binti huyu Tatu mwenye umri wa miaka 23. Amewakatalia kabisa wazazi wake, anataka asome.
Yaani yeye kwenye swala hilo ndo hataki kabisa. Yaani wakija hata wachumba yeye hataki kabisa hata kuingia mle alivyopanga yeye mwenyewe. Lakini swala la kuolewa yeye hataki, na swala la kujifunza sijui cherehani yeye hataki, yeye anataka kusoma.
Tuma, kwa sababu ukiangalia lika lake walozaliwa nao wengine wote wana watoto toka 2001 mpaka leo.
Nilipata wasaa pia wa kuzungumza na mmoja wa majirani wa familia ya Tatu ambaye yeye ni mwalimu wa shule ya msingi Upuge.
Mimi kuna kipindi alikuwa ananiandikia kwenye karatasi, nikija kumwangalia ananiandikia nifanyie utaratibu nikasome. Nikamuuliza unataka kuwa nani? Akanionyesha anataka kusomea maendeleo ya jamii. Ina maana zaidi ya kupenda kusoma, lakini anahitaji asaidie jamii kwa watu ambao wana changamoto kama za kwake, awe msaada mkubwa kwao. Kama angekuwa hana msaada basi angechagua fani nyingine, lakini anachagua maendeleo ya jamii. Ina maana anataka asaidie jamii pia kwa watu ambao wenye ulemavu.
Tatu kwa sasa yupo tu nyumbani. Kwa kuwa amekataa kuolewa na anaishi kijijini, analazimika kushika jembe akalime. Kila kukicha yeye na shamba, shamba na yeye.
Kwa kweli binti yangu anajitahidi sana kujituma, hana kutegea, hana nini.
Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.